Yes sir, naitwa Sadipa Melody aka mtu aliasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea. Leo bwana, katika kutembea tembea nimefanikiwa kukutana na msanii wetu pendwa Boise Idaho, na labda ningemkaribisha aende kujitambulisha majina yake. Karibu sana kwenye mic.
Okay guys, kwa majina naitwa DREAMBOY NATION Badman, mtu mbaya. Yeah.
Na unajihusisha kwenye masuala gani ya kimziki, mziki gani ambao wewe unaupiga kwenye game ya mziki ya?
Of course mimi naimba Bongo Flava, Afro na R&B, lakini zaidi sana mimi msanii wa Bongo Flava.
Na mara ya mwisho katika Instagram, katika pitapita kwangu nilimuona Mr. Pimbi anakuongelea. Labda wewe katika hiyo issue ya kumpata Mr. Pimbi ulipata ugumu gani wa kumpata Mr. Pimbi?
Of course mtu kama mimi kupatana na Mr. Pimbi na wasanii wakubwa sio vigumu sana au sio issue kubwa sana. Ni jambo la kawaida kwangu.
Na wanasema wasanii wakubwa wakubwa ni ngumu sana kukubali DM ya mtu ambaye amemDM. Labda kwako ilikuwa ni vipi mpaka umpate Mr. Pimbi?
Ndio, like of course kiuhalisia, like mtu kawaida akisema kumDM Mr. Pimbi au mtu yeyote ni vigumu sana, lakini mtu kama mimi kumDM Mr. Pimbi ni jambo la kawaida tu.
Na ilikuwaje mpaka ukakutana naye, na ushawahi kuwa mnaongea huko before Tanzania?
Of course mie sijawahi kufika Tanzania, mi sio Mtanzania, so
Wewe ni mkazi wa wapi?
mi actually I'm a Zambian, mi ni Zambian, nazaliwa Zambia na kulia Zambia, naishi Amerika, so yeah.
Labda wewe unawaona wasanii wa hapa kwetu wa mziki hapa kwetu Boise Idaho, unaona utofauti gani wa mziki wako na mziki wao?
Mziki utofauti ni mkubwa sana sana because like tukisema wasanii inabidi tutofautishe because kuna wasanii tofauti. Tukisema wasanii wa Bongo Flava, wa R&B, tukisema wasanii wa R&B na wapongeza because wanafanya vizuri, lakini wa Bongo Flava au wasanii wa Swahili hapa Boys, of course wajikaze sana because muziki wao ungali chini sana.
Na unahisi nani hapa Boise ambaye anaweza akashindishana na wewe hapa katika wasanii ambao wako hapa?
Nobody, hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Wewe ni wewe na wao ni wao.
Of course.
Na unaweza kuwaambia nini wasanii ambao wanafanya mziki hapa nchini Marekani, sio hapa Boise, sehemu zote za mashariki ya dunia?
Okay, cha kusema wajikaze sana au tukamatane, tusaidiane ili next or next time tufike tunapopataka, of course.
Na labda unaweza ukawaambia mashabiki mitandao yako unaitwa jina gani katika mitandao yako yote ya kijamii?
Ya, kwa majina mimi naitwa DREAMBOY NATION, DREAMBOY NATION Badman, mtu mbaya, kokote kule mtanikuta.
Na kwenye chaneli yako ya mziki ushapiga collab na wasanii wangapi wa hapa nchini Marekani?
Hapa Marekani sijapiga na msanii yoyote maarufu, lakini kuna wasanii ambao nimeshaimba nao. Next month or the next month nyimbo itatoka. Nyinyi mkwe tayari msubscribe YouTube account yangu ni DREAMBOY NATION na ma platform zangu zote like Instagram, Facebook, TikTok, Apple Music, Boomplay na platform zote.
Na hapa kuna msanii ambaye anaitwa Bunge.
Msubscribe.
Ushawahi kufikiri ukasema unaweza ukapiga collab na Bunge?
Of course hamna tatizo lolote because naye ni msanii na kiumri ni kaka yangu, so sijawahi kufikiria kupiga collab naye, lakini ikitokea mimi niko tayari. Yeah.
Na unamwambia nini Bunge? Kwa sababu mimi najua Bunge ni nguli wa mziki hapa kwetu Boise Idaho, na watu wengi sana wanampenda Bunge. Na ikitokea nakwambia mdogo wangu tufanye kazi, wewe upo tayari kufanya kazi naye?
Of course sina kipingamizi because actually wasanii wa Bongo Flava hapa Boise ni wadogo sana, so nahitaji like mimi na wowote yule ambaye anahisi ni msanii wa Bongo Flava, tukiungana one day tunaweza tukaifanya Bongo Flava ikaenda worldwide because America, like USA, Bongo Flava iko chini sana.
Na wanasema ili uwe maarufu mpaka upige ngoma na wasanii wa Tanzania. Wewe ushawahi kutokea ukasema katika kuwekeza upige collab na wasanii wa Tanzania?
Kiukweli hao wanaosema ili uwe maarufu inabidi upige collab na wasanii wa Tanzania, wanajidanganya sana, of course. Yeah, wanajidanganya sana because watu maarufu ni wengi sana hapa duniani, ni wengi sana, lakini hawajawahi kwanza, of course like Tanzania Sio nchi maarufu. So sio nchi maarufu. Kwa hiyo no need like
Kwa nini useme Tanzania so nchi maarufu na wakati tunaona wasanii nguli wa muziki wakina Diamond Platnumz, wakina Alikiba, wakina Rich Mavoko, wakina nani, wakina Lava Lava ndo wapo kule wanafanya muziki na muziki unaenda. Kwa nini useme Tanzania hakuna wasanii maarufu?
kwa sababu like I can say it like Tanzania ni nchi like ina support, ndio inajisupport na ina support Bongo Flava, lakini ikiuhalisia sio nchi maarufu like Diamond Platnumz. Diamond akipita hapa hapa, I guess hakuna hata mtu yote anamjua. So mimi, wewe na wasanii ambao wanamsupport.
Na ikitokea katika game yako ya muziki umejipata katika uwekezaji, wewe ukienda Tanzania na ukitaka upige kolabo na wasanii wa Tanzania kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, unaweza ukapiga ngoma na nani?
Of course direct nitasema Diamond because Alikiba kwanza mimi huwa ndio namkubali, lakini si vile atanisamea of course, yeah.
Kwa hiyo namkubali sana Diamond Platnumz kuliko Alikiba.
Of course 100%.
Na katika kuimba ulianzaje kuimba mziki na kitu gani ambacho kilikushawishi katika kuimba mziki na ulimwiga nani katika mziki wa Bongo?
Mimi kuimba sikuanza ama sikuiga, like I born with this, I born with my talent, yeah.
Ilikuwa ni kipaji.
So tungesema kuposti, labda kuposti ndo nilianza, lakini kuimba kabla ningali mdogo mimi nilijikuta ninaimba. Mimi ni mwimbaji wa miaka na miaka, like I born like this.
Labda unaweza ukapendelea nini mashabiki wa kufanyia katika mziki wako wa game ya mziki huu?
Yana nachiomba tu ni support yenu because bila nyie mimi leo kama sina hapa. Yeah, asante sana.
Labda ningeomba msanii wangu uweze kunidonjoshea kihonjo kimoja niweze kusikia kama kweli wewe ni msanii wa mziki. Katika dakika 2 tu hapa tunazoongea, unipigie kionjo kimoja cha mziki wako ambao unaujua.
Of course nyimbo ni nyingi sana, like mkipenda nyimbo yoyote na naweza nikamimbia like
Wewe ndo unajua mwimbo gani ambao ni nguli kwako, unaweza ukaimba ili mashabiki wajue kweli kipaji kipo.
okay, actually nitaimba nyimbo hii ya sijui niimbe coming soon, sijui niimbe hii hapa ambayo imetoka, sijui niimbe like I have a lot of songs.
Yoyote ile ambayo wewe unaikariri katika nyimbo zako unaweza ukaimba, tupo tayari ili tusikie.
Okay, kuna nyimbo ambayo nilitoa like last week, niliimba na msanii mmoja wa Zambia anaitwa, namsahau, like alinifit kwenye nyimbo yake, so nilipiga verse moja mle. Ni nyimbo ilikuwa ni kwa ajili ya mama, ilikuwa ni kipindi kia siku za wamama ndo tuliposti.
Tunaitaka hiyo hiyo tudondoshee ili wamama waweze kufurahi.
Yep. Nini
Karibu kwenye mic.
Yani namomba Mungu anibariki mimi, nimtunze wangu mama, anipe riziki nshike mamilioni kabla jua kuzama. Nibariki Maulana, nibariki Maulana, nimtunze wangu mama, bila yeye singejulikana. Me oh oh oh, dream boy, yeah. Ooh, ooh, where would I be? Where would I be without you my mama?
Mwanangu, huo ni utamu mzuri sana na wakina mama mjivunie sana kwa sababu tuna vijana ambao wana vipaji katika nchi yetu ya Marekani. Na labda niseme tu wewe ni fundi wa mziki na nilikuwa nimekubali kipaji chako, unajua sana kutunga mashairi na hiyo ilikuwa mahsusi sana katika mashairi ya kina mama.
Asante sana.
Aha, na kipi ambao unaweza kuambia wakina mama ambao wewe uliwaimbia wakufanyia kitu gani kwenye mziki wako?
Wakina mama wote wa dunia nzima naomba tu msupport because vinavyokuja ni vizuri zaidi ya vilivyopita. So support yenu naiomba sana. Msearch DREAMBOY NATION, msubscribe, mlike, mcomment, mshare. Asante sana.
Nataka niulize swali.
Of course.
Ulisema before ulitokea kwenye kambi gani?
Zambia.
Zambia. Zambia kuna wasanii.
Yeah.
Na msanii gani wa Zambia ambayo ni maarufu huko Zambia?
Hiyo boy yo maps.
Ndio msanii maarufu huko kwenu.
Ndio.
Ushawahi kufanikiwa kupiga naye ngoma?
Bado.
Na ikitokea umetaka kufanya naye ngoma, ikifanikiwa wewe anataka kupiga naye ngoma na upo tayari kupiga ngoma naye?
Of course, because ni msanii ambaye namkubali kabisa.
Wewe unahisi lini ambao unaweza ukatoka hapa kwenda huko kwetu Tanzania?
Tanzania maybe I'm think after like next year nitafika Tanzania. Yeah.
Hiyo ni ndoto yako.
Yeah.
Niseme tu asante sana. Na Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wasanii ambao wako manje ma state mengine, na mziki wa msanii gani ambao unapenda kufuatilia katika wasanii wetu hapa nchini Marekani?
Nchini Marekani hapa wanasikiliza, of course I can't lie, like hapa USA sijapata msanii ambaye huwa namsikiliza 100%, lakini sometime huwa nasikiliza Chris Brown, lakini sio sana. Yeah.
Hapa kwetu kuna wasanii ambao ni wa Kibembe, kuna Emoda, kuna Avesimba, kuna Fighter, kuna Gaspar. Au ni wasanii ambao mimi nawafuatilia ndio maana nimewataja. Wewe katika hao wasanii unawajua?
Mmoja wao ndo huwa namsikia wewe ambao wanasema Gaspar.
Gaspar.
Ya, ndo huwa namsikia, lakini hao wengine sijawahi hata kuwasikia.
Au wajui?
Hata kidogo.
Hawajulikani?
Hata kidogo.
Wao shenzi nini? Hawajulikani na msanii mkubwa kama wewe. Kwa hiyo napenda sana kumfuatilia Gaspar kidogo.
Sio kwamba napenda kumfuatilia, ila niliwahi kumsikia, like kuna kaka yangu na wengine wao wanamfuatilia, so one day aliniambia kuna msanii huu anakuja kuja anaitwa Gaspar, like yeah, so
Na katika uimbaji wa Gaspar, uimbaji wake wewe kama msanii ambao unakuja, unauona uimbaji wake upoje?
Yeah, of course Gaspar anaimba vizuri, nikisikiliza like anajikaza, yeah, of course.
Na wanapenda kumuita Gaspar Nigeria. Kweli ile sauti yake inafanana na Nigeria?
I'm not sure about that, yeah, I can't lie.
Kwa hiyo unamkubali sana Gaspar?
Sio sana, lakini of course ni mwimbaji mzuri, lakini ya ajitahidi atafika mbali.
Umesema au wengine huwajua kina Avesimba, wakina tuishie tu hapo, tusije tukaleta kesi nyingine. Na kitu gani cha mwisho ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako kwa muda huu?
Of course mashabiki zangu ambao mmesha ni follow na kunisubscribe, mimi nitasema asante sana kwa support yenu, because naiona naikubali makia ambayo ninaipiga. Asante sana. Yeah, na endeleeni hivyo hivyo kunisupport, because every month in this year since January to December, kila mwezi huwa na drop new song kila mwezi, so be ready, be ready guys, kila mwezi new song.
Niseme tu ulikuwa nami Sadipoa Melody kwenye mic katika TV zetu za iWas TV. Sign nimeenda kumalizia kipindi changu na niseme bye bye, ciao.
Bye guys.